Bwana asifiwe. Basi nawakaribisha tena nyumbani mwa Bwana, na tunapokwenda katika kipindi cha kusikia maneno ya Mungu kama sehemu ya ibada yetu, basi tuende pamoja. Wale wanaoabudu pamoja nasi wakiwa nyumbani au kazini au pengine pote, basi tunaomba tu tuungane pamoja. Na andiko letu kuu linatoka katika Samueli wa kwanza sura ya 13. Samueli wa kwanza sura ya 13, tutasoma mstari wa 8 mpaka wa 14. Hilo ndilo andiko letu kuu. Biblia inasema akangoja siku 7 kwa kadiri ya muhula uliowekwa na Samueli, lakini Samueli hakuja Gilgali, na hao watu wakatawanyika mbali naye. Sauli akasema, nileteeni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani. Akaitoa sadaka ya kuteketezwa. Hata mara alipokwisha kuitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, kumbe Samueli akatokea, naye Sauli akatoka kwenda kumlaki na kumsalimu. Samueli akasema, umefanya nini? Naye Sauli akasema, ni kwa sababu naliona ya kuwa watu wanatawanyika mbali nami, na wewe hukuja siku zile zilizonenwa, nao Wafilisti wamekusanyika pamoja huko Mikmash. Basi nikasema, Wafilisti watanishukia sasa mpaka Gilgali kabla sijaomba fadhili za Bwana. Kwa hiyo nalijishurutisha nikatoa sadaka ya kuteketezwa. Naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu, hukuishika amri ya Bwana Mungu wako aliyokuamuru, kwa maana Bwana angaliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele. Lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno lile Bwana alilokuamuru. Tuombe tena. Mungu, tunakushukuru tena kwa wakati huu tunapoendelea kujifunza maneno yako. Tunaomba uyabariki, yakawe msaada, yakawe msingi, yakawe chakula cha roho zetu, yakatujenge na kutuimarisha. Wabariki watu wako wanaposikia maneno haya, yakawe baraka kwao, na ukanibariki na mimi, ukanipe neema kubwa na nguvu za roho na mwili kuweza kuyasema katika muda huu tena. Karibu Yesu, utuhudumie. Tunaomba na kuamini katika Kristo Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yako, na tunafurahi sana kila wakati unapofika kuabudu pamoja nasi katika nyumba ya Bwana mahali hapa. Na leo ni siku nyingine tena Mungu ametupa tuje mbele zake. Tumekuwepo na sasa tunataka tujifunze neno lake. Ujumbe wangu unasema tujitahidi kuupendeza moyo wa Mungu. Tujitahidi kuupendeza moyo wa Mungu. Na katika maandiko haya tuliyoyasoma, kuna mahali hapo mwishoni Mungu anasema kuna mtu amemuona anayependeza moyo wake. Na tunaposema kuupendeza moyo wa Mungu, ni jambo la msingi sana katika maisha yetu sisi kama Wakristo. Kuupendeza moyo wa Mungu, kuenenda sawasawa na maadili ya kimungu. Mungu akafika mahali akakufurahia, ukafurahisha moyo wake. Hili ni jambo la msingi sana na ni jambo la muhimu sana kwetu sisi kama Wakristo. Pamoja na kwamba ni jambo la msingi, lakini nipende pia kusema ya kwamba si jambo jepesi. Si jambo jepesi, si rahisi vile kwamba tukampendeza Mungu. Na ukitaka kuona ya kwamba si jambo jepesi, ukirudi katika Biblia, sentensi za namna hii zimezungumzwa mara chache, zimetamkwa waziwazi kwa watu wachache ambao Mungu anafika mahali anajivunia. Mungu anafika mahali anaongea kwamba hawa wananibariki, hawa wananifurahisha, hawa wananipendeza. Kwa hiyo si jambo jepesi kwa sababu liko na gharama yake, na ndio maana nikatumia neno tujitahidi. Kumbe si rahisi tu, lakini kila jambo ukiweka bidii, kila jambo ukiweka nia, Ukajitahidi, ukaongeza nguvu, basi linafanikiwa. Kwa hiyo pamoja na kwamba si jambo jepesi kuupendeza moyo wa Mungu sisi kama wanadamu, lakini tukiweka nia, tukajitahidi, tukafuata masharti ambayo Mungu ameyaweka na ametuelekeza, basi yawezekana kabisa tukawa watu ambao tunaupendeza moyo wa Mungu. Tukiachana na Yesu Kristo ambaye yeye ni mwana wa Mungu, ambaye yeye alikuwa mwana wa Mungu, Biblia inamtaja ya kwamba aliupendeza moyo wa Mungu. Lakini tofauti na yeye, Daudi na yeye anatajwa kuupendeza moyo wa Mungu. Kwa katika mahubiri yetu majira haya ya mchana tutajikita katika kuangalia mifano inayotokana na hawa watu wawili, Yesu Kristo ambaye hakuwa mtu tu, lakini alikuwa Mungu na alikuwa mwana wa Mungu, lakini pia Daudi, mmoja wa wafalme wa Israeli. Ukisoma katika Mathayo sura ya 3 na ule mstari wa 17. Mathayo sura ya 3 mstari wa 17, Biblia inasema, natazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Huyu ni Mungu anazungumza. Na haya ni katika majira na ni katika mazingira ambayo Yesu Kristo alienda kubatizwa ubatizo wa maji kwa Yohana. Yesu anaenda kwa Yohana kubatizwa. Na baada ya kuwa amebatizwa, Roho wa Mungu akashuka juu yake kwa mfano wa njiwa, na Biblia inasema pale ndipo sauti iliposikika ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa na yeye. Kwa hiyo Yesu aliupendeza moyo wa baba yake. Yesu anasemwa na anazungumzwa kwamba aliweza kuupendeza moyo wa baba yake. Katika maandiko tuliyoyasoma tunamkuta pia Daudi anaupendeza moyo wa Mungu. Hapa ni mahali ambapo kulikuwa na vita kati ya Waisraeli wanapigwa na mataifa mengine chini ya utawala wa Mfalme Sauli. Lakini wakati huo mfalme alikuwa na majukumu yake ya kufanya, lakini pia palikuwepo kuhani aliyekuwa anafanya majukumu yake, na hasa majukumu yaliyokuwa yanahusiana na mambo ya kwenda mbele za Mungu, na hasa inapokuja wakati wa kutoa sadaka mbele za Mungu. Na wakati wa vita katika majira yale, wana wa Israeli walikuwa wanamtumaini sana Mungu. Walikuwa wanaangalia na kusikiliza Mungu anasema nini katika ile vita. Na moja ya vitu walivyokuwa wanafanya ni kutoa sadaka mbele za Mungu, kutoa sadaka, wakitoa sadaka ya kuteketezwa, wakichinja wanyama ili Mungu apate harufu ya wale wanyama waliochinjwa na kuteketezwa. Mungu afurahi, Mungu aongee neno, Mungu aseme neno, awatangulie wana wa Israeli wanapoenda katika vita na wakapigane vita na kushinda vita. Lakini ikafika mahali vita ikapamba moto, Samueli hakuwepo, na kulikuwa na majira kama ya siku 7 hivi awe amerudi, awe amerejea. Ikafika mahali akawa amechelewa kidogo. Mfalme Sauli akachanganyikiwa, vita inazidi kuwa kubwa, wanazidi kupigwa, anawaza tufanye nini? Na anajua utaratibu huwa tunatoa sadaka ya kuteketezwa, lakini muhusika hayupo, anafanyaje? Akafanya kosa, akaenda mbele, akamwambia watu leteni sadaka ya kuteketezwa, akatoa sadaka. Na alipomaliza kutoa sadaka, Biblia inasema kwanza Sauli anakimbia kwenda kumlaki, kumpokea. Lakini Samueli nabii wa Bwana, Mungu amekwisha kumfunulia kilichoendelea, amekwisha kuona. Anamuuliza pale pale, anamwambia Sauli, umefanya nini? Unafanya nini? Mbona umefanya jambo la kijinga, jambo la kipumbavu? Pale pale Mungu anasema basi, anamwambia Samueli, Samueli anamwambia Sauli, kwa kuwa hujaishika sheria ya Bwana, kwa kuwa umefanya kinyume na utaratibu, basi Mungu naye amekasirika, ametoa ufalme wako, sasa hautakuwa mfalme tena, na Mungu amejipatia mtu mwingine anayependeza moyo wake, na huyo ndiye anayekwenda kumpa ufalme. Kwa hiyo katika maelezo yale Samueli anasema, Mungu anazungumza kupitia Samueli, anasema mtu huyo anayeenda kupewa ufalme, Mungu amependezwa na moyo wake. Huyo mtu anautafuta moyo wa Mungu na Mungu anapendezwa na yeye. Na huyo mtu hakuwa mwingine, alikuwa ni Daudi. Baadaye nikajiuliza nikasema, sawa. Pamoja na kwamba si rahisi sana kuupendeza moyo wa Mungu, lakini kama Yesu aliweza kuupendeza moyo wa Mungu, kumbe na sisi tunaweza. Lakini baadaye nikajiuliza nikasema, lakini Yesu bwana, yeye alikuwa mwanadamu ndio, lakini alikuwa Mungu. Maana ndani yake hakukuwa na dhambi. Yeye alikuwa Mungu, lakini ameupendeza moyo wa Mungu. Nikasema, basi labda Daudi. Baadaye nikasema pia, lakini Daudi naye si alikuwa mfalme bwana. Labda alikuwa na upendeleo wa kifalme. Lakini nikakumbuka, kwa sababu huwa hapa ndipo anaanza kutabiriwa ya kwamba Mungu amependezwa na moyo wake. Kwa hiyo ninaona kumbe hajaingia katika ufalme. Kwa hiyo kumbe bado hajawa mfalme. Ndiyo habari hizi zinazungumzwa. Sasa inakuwaje Mungu anaanza kupendezwa na moyo wa huyu ndugu mapema hivi? Katika kuwaza na katika kutafakari, nikajua si rahisi tu Mungu aseme, lazima kuna jambo ambalo Daudi amelifanya linalosababisha Mungu afike mahali apendezwe na moyo wake, Mungu amfurahie na awe ni mtu anayependeza moyo wa Mungu. Kwa nataka tu tunapojifunza umuhimu wa kuupendeza moyo wa Mungu, niombe tutakwenda kuangalia hawa watu wawili, tutazunguka katika hawa watu wawili tuone tunajifunza nini kutoka kwao inapohusiana na kupendeza moyo wa Mungu. Na nirudi sasa nilete mambo makubwa mawili ambayo tutayaangalia yanayoweza kutusaidia sisi wa Kristo tukafikia hatua ya kumpendeza moyo wa Mungu. Yako mengi. Ukisoma kwa Daudi, nilikuwa najaribu kuongeza pointi nyingine ya tatu wakati naandaa, lakini nikaona pengine muda hautanitosha, nikawa nimeandaa hizi mbili. Lakini yako mengi. Lilikuwepo jambo lingine sana ambalo niliona pia ni la muhimu sana, lakini nikawa nimeacha, lakini nikachukua haya mawili. Na la kwanza sasa, ili tuweze kuwa watu tunaoupendeza moyo wa Mungu, lazima tuwe watii na wanyenyekevu kwa Mungu. Tujifunze kuwa watii na wanyenyekevu mbele za Mungu. Tuwe watii na wanyenyekevu kwa Mungu. Tukichukulia hawa watu wawili niliowataja, Yesu na Daudi, mimi najifunza utii mkubwa sana kutoka kwa watumishi hawa. Naona walivyokuwa watii, walivyokuwa wanyenyekevu mbele za Mungu. Tukisoma tena ile Mathayo sura ya 3 kwenye ule mstari wa 13 mpaka pale kidogo kwenda wa 17, nitasoma hiyo habari. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordan kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Basi akamkubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Nikisoma habari hii, kati ya mambo ninayojifunza, ninajifunza unyenyekevu. Ninajifunza utii uliokuwemo ndani ya Yesu Kristo. Yesu anatii na kunyenyekea kwenda kutimiza haki yote kwa kupitia ubatizo na mtu wa chini yake, mtu aliyekuwa anazungumza habari zake.
Unajua, Yohana anakuja, anahubiri, anasema ninawaletea habari njema na ninawabatiza ubatizo wa maji kwa ondoleo la dhambi, lakini nyuma yangu yuko mtu anakuja, nami natengeneza njia yake. Yeye atakapokuja hatawabatiza ubatizo huu wa maji, yeye atawabatiza ubatizo katika Roho Mtakatifu na ubatizo wa moto. Kwa hiyo ukimsikiliza Yohana, anamzungumza huyu Yesu, anaweka nguvu kubwa kwa huyu Yesu, anamsema, anamzungumza, anamuongea, na kuna mahali amesema yeye ni mkubwa zaidi yangu, mimi sistahili hata kulegeza kamba za viatu vyake. Kwa hiyo Yohana anajiweka chini na Yesu anamweka juu. Lakini Yesu anakuja, anaenda tena kwa huyu mtu ambaye alikuwa anamzungumza yeye kama mtu mkubwa, na anamwambia unibatize. Ndio maana Yohana akasema hapana, mimi sistahili kukubatiza wewe, maana wewe una ubatizo wa moto, wewe una ubatizo wa Roho Mtakatifu. Lakini Yesu kwa unyenyekevu mkubwa sana, kwa utii mkubwa sana, anasema hapana, nibatize tu ubatizo huu wa maji ili kuitimiza haki yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwangu mimi naona unyenyekevu ndani ya Yesu. Kwangu mimi naona utii, naona mtu anayeshuka ili kupata kutimiza haki yote. Na asubuhi nimesema, na ubatizo ni jambo la msingi sana. Biblia inatuagiza tuendelee kuyafanya. Yesu anasema nendeni mkawafundishe watu habari njema, wakiisha kuamini unatakiwa ukabatizwe. Wengine ni kwa katika imani kwa muda, lakini hawajabatizwa. Wengine ni kwa sababu walibatizwa wakiwa watoto wadogo, walibatizwa wakiwa wadogo. Lakini bado tunapokuja kwenye ubatizo wa maji mengi, sisi kama Wapentekoste tunaamini katika ubatizo wa maji mengi. Ubatizo ni ishara. Yohana anawaambia hii ni ishara ya ondoleo la dhambi. Kwa hiyo ukisha kumwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unatakiwa ukabatizwe. Na kwa sisi wa Pentekoste na kwa sisi Dar es Salaam Pentecostal Church tunabatiza ubatizo wa maji mengi. Tunakuzamisha mwili mzima. Tukikudumbukiza ukawa unaogopa ogopa, kikibaki kichwa tunakurudisha. Sasa kuna watu wanasema nilibatizwa nikiwa mdogo. Sawa, haukukosea. Wazazi walifanya vizuri mno, walikuwa wanakuelekeza katika Kristo, walikuwa wanakuelekeza katika imani, walikuwa wanakupeleka kwa Mungu, na huwezi ukajua kazi hiyo waliowafanya wazazi wakati ule ndio mengine imekusimamisha mpaka leo. Lakini ujue wakati ule ulikuwa hujaokoka, hakukuwa na ondoleo la dhambi. Sasa umeokoka, pana ondoleo la dhambi. Nenda kabatizwa ubatizo wa maji mengi ili kutimiza haki yote. Usiendelee kusema nilibatizwa kwenye dini yangu. Sawa, hiyo ilikuwa ni dini yako na sisi tulikuwa na dini zetu. Leo tunaongea ubatizo wa Kristo ambao mwenyewe alienda akasema kutimiza haki yote. Unajua, nimetafakari sana wakati nasoma pale kutimiza haki yote. Wapendwa, kukona haki yote unapobatizwa ubatizo wa maji mengi. Kama Yesu mwenyewe alikuwa mwana wa Mungu, hakuwa na dhambi, alikuwa mtakatifu. Anasema Yohana, wewe nibatize tu ili kutimiza haki yote. Natumaini ubatizo ujao na wewe utakuwa umeshafikiria ambayo ulikuwa hujaamua, ili tukubatize utimize haki yote. Sitaki kwenda kwenye ubatizo wa moto, sitaki kwenda kwenye ubatizo wa Roho Mtakatifu, lakini kwa kuyaleta yote haya, Yesu alikuwa anatufundisha yote ni ya muhimu, lazima tuyafikie. Lakini ni unyenyekevu tu. Wala kwani Yesu anaposema kutimiza haki yote, kuna haki gani alikuwa anahitaji kuitimiza? Ni unyenyekevu tu, ni kutaka kutufundisha. Na ndio maana sasa anapobatizwa, Mungu alikuwa hajaongea, Mungu alikuwa kimya, lakini anapotoka tu kwenye ubatizo, Roho Mtakatifu anashuka na Mungu pale pale anaongea.
Huoni kuna baraka hapo wapendwa? Kuna baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo basi, ili tuweze kuupendeza moyo wa Mungu, lazima tuwe watii. Lazima tujifunze utii na unyenyekevu. Na hii ni tabia, ni kitu cha kujifunza. Of course kuna watu wanazaliwa naturally, wana asili ya utii, wana asili ya unyenyekevu, lakini bado hii ni tabia, ni kitu cha kujifunza, ni kitu cha kuamua kwamba nataka kuwa mtii, nataka kuwa mnyenyekevu. Na kwa sababu Kristo anatutengeneza tunapokuwa tumemwamini, tabia hii itakuwa itaongezeka na tutakuwa watii mbele za Mungu na tutakuwa tukiupendeza moyo wa Mungu. Tabia hii ya utii na tabia hii ya unyenyekevu ninaiona katika maisha ya Daudi. Daudi alikuwa mnyenyekevu, Daudi alikuwa mtii. Hebu tusome hiyo Samueli wa kwanza 24 mstari wa 9 mpaka wa 12. 9, Daudi akamwambia Sauli, kwa nini unasikiliza maneno ya watu wasemao, tazama Daudi anataka kukudhuru? Tazama leo hivi macho yako yameona jinsi Bwana alivyokutia mikononi mwangu pangoni, na watu wengine wakaniambia nikuue, lakini nikakuacha. Nikasema sitaki kunyosha mkono wangu juu ya bwana wangu, kwa maana yeye ni masihi wa Bwana. Tena baba yangu, tazama tafadhali, tazama upindo wa vazi lako mkononi mwangu, maana ikiwa umeukata upindo wa vazi lako, nisikuue, ujue na kuona ya kuwa hakuna uovu wala kosa mkononi mwangu, wala sikukukosa neno, ingawa wewe unaniwinda roho yangu ili kunikamata. 12, Bwana atuamue mimi na wewe. Bwana nilipizie kisasi changu kwako, lakini mkono wangu hautakuwa juu yako. Unajua nikisoma hapa nafurahia sana Daudi. Alikuwa mnyenyekevu, lakini ukisoma unaona alikuwa anamwambia ukweli Sauli. Si mnaona jamani eh? Yaani anamwambia ukweli. Anamwambia ukweli, lakini katika hali ya heshima, katika hali ya unyenyekevu, katika hali ya upole. Ukisoma tena 26:7 mpaka 12, tuunganishe pia hapo. Wakawaendea watu usiku, na tazama Sauli alikuwa hapo kati ya magari ya usingizi, lake limechomekwa chini karibu na kichwa chake. Mungu amemtia Daudi adui yako mikononi mwako leo, basi niache nimpige kwa hilo fumo hata chini, hata nchi kwa pigo moja, sitampiga mara ya pili. Daudi akasema Abishai, usimwangamize, kwani ni nani awezaye kuunyosha mkono wake juu ya masihi wa Bwana naye akawa hana hatia? Daudi akasema, aishivyo Bwana, Bwana atampiga au siku yake ya kufa itampata, atashuka kwenda vitani na kupotea. Hasha, nisiunyoshe mkono wangu juu ya masihi wa Bwana. Lakini sasa tafadhali twaa hili fumo lililo kichwani pake na hili gudulia la maji, nasi twende zetu. Basi Daudi akalitwaa lile fumo na lile gudulia na maji kichwani pa Sauli, nao wakaenda zao, wala hapana mtu aliyeliona jambo hili wala kulijua wala kuamka, maana wote walikuwa wamelala, kwa kuwa usingizi mzito kutoka kwa Bwana umewaangukia. Nilipokuwa nasoma haya maandiko, nikaona unyenyekevu mkubwa sana ndani ya Daudi. Vita imepigana, Daudi amefanya mambo yake huko, Sauli amekosea, Mungu amemkataa, na Mungu amesema ninainua mtu mwingine, Daudi atakwenda kwa mfalme. Nimejipatia mtu, nimejipatia mfalme. Daudi anafanya kazi zake huko, watu wanaanza kutamania, watu wanaanza kufurahia, wanaanza kuimba, ameua maelfu na maelfu na nini. Sauli anakasirika. Sauli alichofanya ni kutaka kumuua huyu kijana anayeonekana kuwa na dalili za kuja kuwa mfalme. Anaanza kumtafuta, anakusanya majeshi, anaanza kutafuta watu na kutengeneza mazingira ya kumuua Daudi. Lakini Daudi anakosa na huyu mzee wa watu, anamheshimu, anampenda. Wamemtafuta, wamemtafuta, kuna mahali fulani akawa amechoka, akawa amelala usingizi. Daudi akaona mimi sihitaji kumuua, sio kazi yangu. Watu wanamwambia, wajeshi wake wanamwambia maliza huyu. Unajua sasa ukiwa ni kiongozi na una jeshi na unaenda na watu kupigana vita, alafu adui yako anakuja mikononi mwako, alafu haumuui. Unajua hata wale wanajeshi wanakushangaa zamani, si ndio? Yaani hawakuelewi. Wengine wanaenda mbele wanakuambia maliza huyu ili kazi iishe.
Unakataa. Maana ya kwanza Daudi anasema waacheni naye, kateni tu kaupindo kake kanguo basi. Mahali wanaona Daudi wamechoka na majeshi yake, wameenda kwenye pango wakasema walale wapumzike, wamechoka. Mungu alivyowajabu. Yani mimi hapa mpaka bado mpaka sasa hivi nahubiri mwenyewe, kuna mahali bado sijaelewa. Yani adui ananitafuta kuniua, nimeenda kwenye pango kupumzika, alafu Mungu anamleta kwenye pango lile lile na analala na watu wake wanalala na hajui kama na mimi nipo. Jamani, kweli nisiseme kibinadamu, hata kiroho hapa ni Bwana anafanya kazi. Kwa sababu kuna mapango mengi, kwa nini amle? Lakini Daudi kwa ule utii, huyu ni masihi wa Bwana, huyu ni kiongozi wangu, Mungu aliyemweka atamuondoa mwenyewe, ila tu kumuonyesha mimi sina ubaya naye, tukate kinguo. Wamekata kinguo, baadaye anamwambia mzee, mimi sina ugomvi na wewe, mbona unawasikiliza watu wanaokudanganya? Unaona nimekata hii nguo, kama nimekata hii nguo ningekuwa na ubaya, si ningekumaliza? Ukisoma sasa vizuri, huyu mzee Sauli analia, anasema ni kijana wangu, yani mimi wewe una ubaya na mimi, ni mimi tu, nisamee mwanangu. Yani unafikiri jamaa ametubu, yameisha. Kesho kutwa, kesho yake anachukua tena majeshi, anaenda tena kumtafuta Daudi ammalize. Mara ya pili tena Bwana, Biblia anasema Mungu kawapiga usingizi. Yeye kalala, wanajeshi wake wamelala, watumishi wa Daudi wanamwambia adui yako kalala. Ndio maana mimi nasema haya mambo wala sio ya kimwili tu, hata rohoni. Kwa sababu Biblia yenyewe inasema Mungu ndiye kawapiga usingizi mzito. Sasa kuna nini tena hapo? Tunahitaji tena mjadala. Liko ni Mungu anafanya kazi. Maana yake Mungu anamwambia Daudi, maliza hii kazi, uendelee na maisha, usiendelee kukimbia. Lakini Daudi anasema hapana, mimi siwezi kumuua Masihi. Na unajua wapambe huwa pia wana nguvu. Maliza mzee, maliza hii kazi, kama uwezi nitume mimi. Jamaa mmoja anasema nitume mimi mara moja, nikipiga sirudi, mara moja nimemaliza. Mpaka na unajua mimi mwenyewe bado natafakari huu ujumbe mpaka sasa hivi. Haleluya! Asanteni kunikumbusha. Anasema nikipiga mara moja sitarudia tena, niruhusu tu. Daudi anasema hapana, ni Abishai sijui, tulia, hii siyo kazi yetu. Cha muhimu chukua baadhi ya hizi silaha zake twende nazo. Wakachukua, kasinzia. Sasa Biblia anasema silaha zingine alikuwa amelala ameweka karibu na kichwa, na mpaka mtu aje aruke, wale walinzi wako, na unajua wapambe wanakuwaga makini, wamewapita, wameenda, wamechukua silaha. Kuna lingine linaitwa sijui ni gudulia, sijui ni la maji, mimi sikumbuki vizuri. Wamelibeba, wameenda nalo, wanafika mahali wanasimama pembeni, wanawapigia kelele, amkeni nyie, mnaona? Daudi anamwambia mimi sina ubaya na wewe, na ninaomba tu Mungu atuamue, usisikilize maneno ya watu. Hii yote inatufundisha nini wapendwa? Unyenyekevu. Mimi naona unyenyekevu, mimi naona utii. Daudi hakunyanyua mkono wake wala hakuwaruhusu watu wake wamwangamize. Maana yake ni nini? Watu watatafuta siasa kutumaliza, lakini nakwambia acha Mungu aamue. Tukienda mbele tunaweza tukakosea, na nafikiri Daudi alikuwa mjanja, hakutaka kumgusa Masihi wa Bwana. Mungu aliyemweka ofisini, Mungu aliyesema ufalme wako umekoma, nimepata mtu mwingine na kwenda kumpa, huyo Mungu ndiye anatakiwa amuondoe Sauli na wala sio Daudi. Mimi najifunza somo kubwa sana. Najifunza somo kubwa sana. Haya mambo hayako kanisani tu. Kanisani yapo, kwenye hivi vyeo vya makanisa yapo, watu wanapigana siasa, lakini si kanisani tu, hata kule nje, maofisini kwetu, Kuna watu wanakutengenezea mazingira ya kukumaliza. Kuna watu wanakutengenezea namna ya kukufukuza kazini, namna ya kuondoa cheo chako, lakini wewe endelea kunyenyekea, endelea kumtazama Mungu. Mungu atafanya jambo, Mungu atatengeneza njia. Utashangaa lile pango umelala, Mungu anawaleta. Endelea kumwangalia Bwana, acha Mungu afanye kazi yake, tusimsaidie. Na unajua, ninajifunza unyenyekevu mkubwa kwa Daudi. Na waza ningekuwa mimi ningeweza. Unajua kinachonichanganya mimi sio Samueli aliyeamua kwamba ufalme wa Sauli umeisha, Mungu amepata mtu mwingine. Sauli alikuwa anaongea tu maneno ambayo Mungu, no, Samueli ambayo Mungu ameshayatangaza. Sasa aliyesema Sauli muhula wako umeisha ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Daudi alikuwa ana haki ya kwenda, na kama ule mzee alikuwa anachelewa chelewa angeenda kumkumbusha yale maneno. Mzee, si unakumbuka Mungu alishasema, sijui unaweza ukaenda ili tuendelee. Na hapo Mungu amekupa sifa za kutosha. Ndio maana Mungu alipendezwa na moyo wa Daudi. Yaani Mungu mwenyewe ameshakupa sifa ambazo amewapa watu wachache, kwamba wewe unapendeza moyo wangu, wewe unanigusa mimi. Daudi angeweza kuwa na kiburi, angeweza kusema mbona Mungu ananikubali mimi? Ukishakubaliwa na bosi shida iko wapi? Mbona mimi Mungu ananikubali Bwana, shida iko wapi? Lakini ananyenyekea. Haleluya! Daudi ananyenyekea, Daudi anashuka, anasema acha Mungu afanye kazi yake. Wacha watu wakuonee, wacha watu wakutafute, lakini mimi nakwambia vumilia, nyenyekea, shuka. Mungu atafanya kazi yake yeye mwenyewe, na baadaye atakuelekeza nini cha kufanya. Na ninapoyaona haya, ninapoona unyenyekevu huu mkubwa, ninapoona heshima hii kubwa, Daudi anaiweka kwa Mungu, lakini anaiweka kwa huyu mzee. Sikia, Daudi hamuoni huyu Sauli kama aliyeasi. Unajua Wakristo pia tuna namna fulani, yani ukishaona mtu amekataliwa na Mungu, ukishaona mtu amepigwa na Mungu, kuna namna tunamuignore, kuna naona tunaona huyu hana kitu tena. Lakini Daudi pamoja na kwamba anajua huyu mzee Mungu amemkataa, Daudi hajamdharau, hajafanya chochote. Bado Daudi angeweza kusema jamani, sitafanya chochote ila nyie mtakachoamua endeleeni. Daudi angeweza kusema mimi hapana, mimi sitamgusa, ila nyie kama mnataka endeleeni. Lakini mwisho wa siku wale walikuwa vijana wake. Haleluya. Tuwe wanyenyekevu. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo Yesu alinyenyekea, tunaona ambavyo Daudi alinyenyekea. Jambo la pili nalotaka tujifunze pia, yako mengi, lakini kwa leo jambo la pili, tukishanyenyekea na kuwa watii mbele za Mungu, jambo la pili, tufuate amri na maelekezo ya Mungu. Tufuate amri na maelekezo ya Mungu. Tukirudi kwenye andiko letu kuu, tukisoma mstari wa 13 na wa 14, Biblia inasema, naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu, hukuishika amri ya Bwana Mungu wako aliyokuamuru. Kwa maana Bwana angaliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele. Lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno lile Bwana alilokuamuru. Nikaona ni muhimu sana ili tuweze kuupendeza moyo wa Mungu wa Kristo, tufuate amri na maelekezo ya Mungu. Na ujue amri za Mungu na maelekezo ya Mungu yanapatikana katika maandiko, yanapatikana katika Biblia ambazo tunazo. Tujitahidi sana kusoma, kujifunza, kusoma kwa umakini na kuelewa na kutafakari na kuomba Mungu atusaidie kuishi na kufanya sawasawa na vile Biblia inavyotuambia. Kwani Sauli ufalme wake uliondolewa Kwa sababu tu alishindwa kufanya, kutii, kufuata na kusikia amri aliyokuwa amewekewa. Yeye hakuwa na ruksa, hakuwa na kibali cha kutoa sadaka, ilikuwa ni kazi ya kuhani. Akafanya hivyo na akawa amevunja amri ya Mungu, akawa amekosea. Turudi tena kwa Yesu. Nikaenda kusoma Yohana sura ya 17. Sasa nilipokuwa nasoma ule mstari wa kwanza, nikajikuta naendelea kusoma, naendelea kusoma, nikasoma ile sura yote. Na katika ile sura yote nilichojifunza kikubwa ni unyenyekevu, ni utii, ni heshima, ni kutambua mamlaka na uweza uliokuwemo ndani ya Yesu Kristo. Akasome sura ya Yohana 17, utaona vile ambavyo Yesu ameonyesha unyenyekevu, vile ambavyo Yesu ameonyesha heshima. Ukianzia ule mstari wa pili tu unaona, hebu niwekee mstari wa pili, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili. Anaanza kumwambia baba yake, huo uzima niliowapa ni wewe ulinipa hayo mamlaka, lakini bado mimi ndimi njia, kweli na uzima. Angeweza kwenda na kusimama mbele za baba yake na kusema nimewapa uzima, lakini hasemi hivyo. Anaweka maneno ya unyenyekevu, maneno ya utii. Endelea kusoma hiyo sura, utaona Yesu anaongea maneno mazuri. Anasema mamlaka ulionipa. Anaonyesha baba yake ndiye mwenye mamlaka. Anasema wale wote ulionipa, wale waliomfuata, waliomwamini. Hasemi nimekufa msalabani, nimefanya kazi kubwa, unaona hawa nimekuletea Baba. Hapana, Yesu anasema wale ulionipa. Anasema wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli. Ukisoma ndani utaona Yohana anasema Baba, hawa naomba waendelee kukujua wewe, Mungu wa pekee na wa kweli. Utafikiri kana kwamba yeye anajiondoa kwenye ule utatu mtakatifu, kana kwamba yeye si Mungu, kana kwamba yeye hayupo. Lakini unaona anaonyesha heshima, anaonyesha utii kwa baba yake. Anasema wakujue wewe Mungu wa kweli. Anasema na Yesu Kristo uliyemtuma. Haleluya. Yohana anasema na Yesu Kristo mimi wewe uliyenituma. Anakumbuka ni Baba aliuliza tumtume nani? Nani atakwenda? Akasema nitume hapa. Anatambua ya kwamba yeye alitumwa. Mahali pengine anasema mimi nimekutukuza duniani. Chochote alichofanya anaonyesha ya kwamba alikuwa anamtukuza Baba duniani. Anasema kazi ulionipa nimeifanya. Chochote alichokifanya kumbe alikuwa anafanya kwa niaba ya baba yake. Haleluya. Wow, nilikuwa nanyenyekea, nilikuwa natikisa tu kichwa mimi mwenyewe, mpaka kuna kipindi nikapiga meza nikasema yeah. Nikawa nafurahia, nikawa najifunza, nikawa nanyenyekea. Yesu anavyorejea kwa baba yake, anavyotambua na kutoa heshima kwa baba yake, anasema jina lako nimewadhihirishia. Yesu ndiye jina ambalo tunatembea nalo, ndilo tunalojitapa nalo, lakini yeye anasema jina lako, jina ulilonipa nimewadhihirishia. Wow. Jamani, tumpigie Yesu makofi kwa pamoja. Haleluya. Jina lako nimewadhihirishia, jina ulilonipa. Wow. Yesu huyo. Unyenyekevu. Kama hauna roho ya unyenyekevu, kama hauna roho ya utii, kama hauna roho ya heshima, huwezi ukaongea maneno kama haya. Lazima ndani yako pawe na utii, pawe na unyenyekevu. Anasema nimewapa neno lako, nimewaambia maneno ulionituma. Ndio maana asubuhi nikasema tujitahidi kuwapa watu maneno ya Mungu. Sisi wahubiri tuwahubirie watu neno la Bwana, tusiwape hadithi, tusiwape habari. Habari zetu hazitawaponya, hadithi zetu hazina uzima. Ni neno la Bwana litakalowaponya watu. Jana nimeongea na mchungaji mmoja, mzee mmoja, huko zamani kabisa tunasoma sekondari. Nilisikia kumtumia sadaka, nikamtafuta, nikampata, nikaongea naye. Yule mzee alikuwa anakuja tukiwa sekondari, anatuimbia nyimbo, anatupigia gitaa. Nikamkumbusha baadhi ya zile nyimbo, akasema kumbe wakati mwingine unaweza ukawa unafanya vitu ambavyo hujui kama kuna watu vinawasaidia. Tukaongea, tukaongea, baadaye akasema basi ngoja nikuache. Nikamwambia hamna shida, niko hapa naandaa mahubiri. Akaniambia, mwanangu, sisi tumeanza kuwa wazee sasa. Unapoenda kuhubiri Ujue kuna watu wana shida tofauti tofauti. Ujue kuna wengine wanagonjwa, wengine wana matatizo ya ndoa, wengine wana shida hii na hii na hii. Kwa hiyo wewe unapohubiri wapelekee neno la Bwana, hilo ndio litakalowaponya. Na ananiambia hivyo, nilikuwa nasoma hiyo Yohana 17, nikasema Mungu ananikumbusha. Nachosema ni nini? Neno la Bwana. Tunapohudumia watoto kwenye Sunday school, sisi walimu tunapotunga nyimbo za kuimba, tusiimbe nyimbo za kuuza tupate fedha. Tuimbe nyimbo ambazo mtu akisikiliza anapokea uzima, nyimbo ambazo mtu akisikiliza anapokea uponyaji. Unapoenda kufundisha watoto darasani, unaweza ukafikiri ni watoto wadogo, wengine wana matatizo, wengine wanapewa shida. Wewe kama ni mwalimu, wape watoto neno la Bwana. Kama ni mhudumu, unapokea watu kwenye kanisa, usiwe mkorofi. Wengine ukismile, ukicheka, ndio uponyaji wake. Ukimgombeza tena, ukimkasirikia tena, umemmaliza. Neno la Bwana. Yesu kwa unyenyekevu anasema, neno lako ndilo nililowapa. Nami nawapa neno la Bwana. Hakuna habari nilionayo mimi ya kuwapa. Sina jambo jipya naweza nikawapa. Labda lile nitakalokupa na wewe unalo, nitakwambia nimeoa. Martin, sina wewe umeoa. Sasa kuna jipya hapo nililoongeza kwako? Hamna. Nikikwambia na mke mzuri utakuwa unanicheka tu. Utaniambia muone si ni wa kwako, umemwona wa kwangu. Kwa hiyo sina jipya. Lakini ukileta habari njema za Yesu Kristo, hizo zina uzima, hizo zina uponyaji, zitamponya, zitamsaidia kila mtu, kwa sababu ndani yake kuna uzima. Yesu anasema neno lako ndilo nililowapa, wewe ndiye uliyenituma, utukufu ulionipa nimewapa. Baba mwenye haki. Tusome mstari wa mwisho wa 26. Alianza sura kwa kusema hivyo, na asikia anavyomaliza. Anasema, nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo. Wow. Haleluya. Siku hizi kuna shida ya wahubiri. Wanaanza wanamhubiri Yesu, wanamzungumza Yesu, wanafika mahali wanaacha kumzungumza Yesu, wanaanza kuzungumza majina yao. Lakini Yesu anasema, nami naliwajulisha jina lako, tena nitaendelea kuwajulisha hilo. Huo ni unyenyekevu mkubwa sana, hiyo ni heshima kubwa sana. Na ndio maana Mungu Baba anashuka kwa mfano wa Roho Mtakatifu, anasema huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Kama tunataka tuupendeze moyo wa Mungu, najua kuna changamoto tunazipitia. Unaweza ukaniambia, Pastor, wewe hujui tu shida ninazozipitia. Pastor, wewe hujui tu madhaifu nilionayo. Pointi ya tatu niliyotaka kuisema inakuja na ikatalia isije. Angalia, Daudi anaupendeza moyo wa Mungu. Sio kwamba alikuwa mkamilifu, alikuwa ni kati ya watu ambao walikuwa na madhaifu mengi. Ukisoma kati ya watu ambao walimtumikia Mungu Agano la Kale, unaweza ukafika mahali Daudi usimkubali, useme mbona huyu anayafanya haya, mbona huyu anayafanya haya, lakini kila mara anarejea, analia, anaomboleza. Mungu anamtazama, anakumbuka. Ndugu zangu, Daudi hakuwa mtakatifu sana. Daudi alikuwa na makosa, lakini Mungu anasema nimeona mtu anayependeza moyo wangu. Ndiyo tuna madhaifu, ndiyo kuna mahali tunachoka, mimi mwenyewe nina changamoto zangu, lakini tukiamua, tukisogea mbele, tukarejea kwa Bwana, tukanyenyekea, tukatii, nataka nikwambie tutaupendeza moyo wa Mungu. Unajua hata toba tunazotubu, kuna toba za majivuno na kuna toba zenye unyenyekevu. Kuna wale wa kwenye ndoa, mmekosana na mwanamke, unafika maana unamwambia, ah bana, yaishe. Unaona hiyo toba hiyo? Yaishe. Mimi naye si binadamu tu. Siku moja nikamwambia hivyo mke wangu, yaishe. Akaniambia unasemaga hivyo tu hayaishi. Toba nazo hazifanani. Kuna toba za yaishe, lakini kuna toba za unyenyekevu. Haleluya. Wewe ukimwambia mume wako, ukimwambia mke wako basi yaishe, basi yaishe, afu tena unaweka na kifua mbele, yaishe basi, unampiga na jicho, yaishe basi. Atakubali yaishe ili ndoa iendelee, mlale, kesho mwende kazini, lakini hayajaisha. Lakini kuna ile mke wangu, Samahani, unaweka na kizungu, I am sorry. Unamsogelea kabisa, yaishe basi, nisamehe tu. Hailingani na ile ya mwanzo. Yawezekana hata mbele za Mungu kuna namna tunatubu lakini hatumaanishi. Namuona Daudi alikuwa akienda mbele za Mungu analia, anaomboleza na garagara. Tujifunze kwa watu kama hawa. Yesu anatufundisha utii, anatufundisha unyenyekevu. Tukirudi tena kwa Daudi ili tumalizie, tufuate amri na maelekezo ya Mungu. Tuishi katika amri na maelekezo ya Mungu. Nilipokuwa nasoma Zaburi, kwanza nikaanza kusoma ile Zaburi ya kwanza kabisa. Inaanzaje? Hebu nipe Zaburi ya kwanza kabisa haraka haraka. Ile Zaburi ya kwanza kabisa, mwanzilishi wa Zaburi anaanzaje pale? Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. DPC kwa haya, bali sheria ya Bwana, ningewaita tena, sijui muimba yako kawimbo tena, ndiyo impendezayo. Gasto uko wapi? Sheria ya Bwana ndiyo impendeza. Ndicho Daudi anachoanza nacho. Mwandishi wa Zaburi anasema sheria ya Bwana. Nawaambia, tukipendezwa na sheria ya Bwana tutakuwa hai, tutapendeza moyo wa Mungu. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Alafu anaanza kutabiri baraka atakazozipata huko. Sasa ukienda Zaburi ya 119, nikaanza kuisoma hiyo Zaburi, nikaangalia hapa hii Zaburi inasema nini. Sikupata muda wa kufanya utafiti kwa haraka kuthibitisha kama imeandikwa na Zaburi na Daudi au imeandikwa na mtu mwingine, lakini nikasema tu basi Daudi ndio ameandika Zaburi ya 119. Twende 119. Ukisoma ile Zaburi, nikaisoma, nikaangalia. Sasa unajua ni ndefu na muda ulikuwa umeniishia, lakini nikasoma. Sasa unajua imeandikwa kama kwenye paragraph. Anaenda anamaliza paragraph. Ngoja niende hapa haraka haraka. Zaburi ya 119 ni kama ameandika kwenye paragraph. Unaona ameanza mstari wa kwanza mpaka wa 8. Kuna nafasi hapo katikati. Ukienda wa 9 anashuka mpaka wa 16. Kuna nafasi. Ni kama ni mashairi yanaachiana. Sasa nenda kwa muda wako kasome. Kila anapoanza paragraph, ile line ya kwanza lazima ataongelea juu ya sheria ya Bwana. Ile mstari wa kwanza utaona anazungumza habari ya kanuni na sheria za Mungu. Anasema heri waliokamili njia zao waendao katika sheria ya Bwana. 9, jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akifuata neno la Kristo. Na 11 hapa ameongea haya. 17, umtendee mtumishi wako ukarimu nipate kuishi nami nitaliitia neno lako. Yaani ukisoma zile paragraph, kila anapoanza ni kama anaanza na sheria ya Bwana. Maana yake ni nini? Tukishika sheria tutapendeza moyo wa Mungu. Haleluya. Tukishika neno la Mungu, tukitembea katika njia za Mungu, tutakuwa watu ambao tumebarikiwa. Wewe nenda tu kwa muda wako kasome hizo paragraph. Anaendelea hivyo hivyo. Wow. 57, Bwana ndiye aliye fungu langu, nimesema kwamba nitayatii maneno yake. Haya, 97, sheria yako naipenda mno ajabu. Unaona anaenda hivyo hivyo. Haya, 113, naenda tu haraka haraka. Watu wa kusita sita na wachukia, lakini sheria yako na, yani nikawa nasema wow, kumbe kuna umuhimu wa kushika sheria ya Mungu. Wapendwa, kama tunataka kupendeza moyo wa Mungu, nimesema tujitahidi. Tunajitahidi kwa kushika sheria ya Mungu. Yako maandiko mengi, iko mistari mingi, ukisoma utakutana nayo, inatupeleka katika sheria ya Mungu. Zaburi hii ni ndefu, nikajaribu kuangalia kama kuna zaburi nyingine ndefu kama hii, sikuona kwa haraka haraka. Kitabu cha Zaburi kina sura 100 nafikiri kama sikosei 150. Hii Zaburi ya 119 inaenda mpaka mstari wa 176. Lakini kila ukisoma anazungumza sheria ya Bwana, kanuni ya Mungu, neno la Mungu. Na watia moyo watu wa Mungu, tunaweza kuupendeza moyo wa Mungu kama tutashika sheria ya Mungu. Na mchana wa leo Yesu Kristo awe mfano wetu mzuri wa kujifunza.
Yeye alinyenyekea mbele za baba yake. Yeye alinyenyekea mbele ya Yohana. Je, unaweza kunyenyekea chini ya mtu aliye chini yako? Je, unaweza kunyenyekea kwa mtu ambaye anakupigia makofi? Unapopita anakupigia makofi, anasema huyu ndiye bosi wangu, anasema huyu ndiye kiongozi wangu, anasema huyu ndiye menta wangu, lakini bado unaweza ukaenda mbele zake ukaonyesha unyenyekevu. Hilo ni jambo ambalo litampendeza sana Mungu. Ni jambo ambalo litapendeza moyo wa Mungu. Haya ninayoyasema kwa habari ya unyenyekevu, kwa habari ya utii, kwa habari ya kushika sheria ya Bwana, nataka niwaambie sio kanisani tu, hata kule kwenye majumba yetu tunahitaji kuwa wanyenyekevu, tunahitaji kuwa watii. Tunapokuwa kazini, unyenyekevu wetu unazungumza sana, utii wetu kwa watu wote unazungumza sana. Asubuhi nimesema ndugu zangu na kwamba nyumbani kwako mtu atakayeweza kuuzungumza vizuri utii na unyenyekevu wako na heshima yako ni mke wako, sio kanisani. Hapa tunakutana kwa muda mfupi. Mimi mke wangu anaweza akasema kama mimi ni mtii au kama ni mnyenyekevu, nami naweza nikasema juu yake kama ni mtii au ni mnyenyekevu. Haleluya! Wow, hivi kumbe wewe nakigugumiza Agata, ulishajua. Lakini ninachosema wapendwa, utii, unyenyekevu, hizi heshima zote, huu utu wema wote, tusisubiri kanisani. Tukija ndo tunanyenyekea. Ukikutana na pastor, jana niliwaambia watu, msiwaogope wachungaji, nilikuwa nafundisha darasa. Msiwaogope maaskofu, msiwaogope washirika, mitume, msiwaogope, muwaheshimu tu. Maana mkiwaogopa wengine ndo wanatumia hiyo nafasi kwa kufanyia wewe vibaya na mambo ambayo sio mazuri. Heshima ile ile unayonipa mimi kama mchungaji, nenda ukampe mke wako. Heshima ile ile unayonipa mimi kama mchungaji, nenda ukampe bosi wako kanisani. Heshima ile ile tunayopeana nikampe mtu mwingine. Heshima nayokupa dada yangu Gertrude, heshima hiyo hiyo nimpe mke wangu. Nisionekane nina heshima kwako kwa sababu mchungaji wangu au mchungaji mwenzangu, na kwa mke wangu sina heshima. Kwa nini? Huyo mama kuna siku atanisemea vizuri, huyo baba kuna siku atanisema vizuri, kama utii na unyenyekevu uko ndani yangu. Watoto watasema, wazazi watasema, mdogo wake mke wangu asubuhi nimesema, nimekumbuka tena, akiwa mahali fulani, akiwa anaishi anafanya, anafikiri sijui ilikuwa ni feed sijui ni nini, mama mmoja mzuri mtaratibu, mama wa tajiri fulani hivi, akampenda yule binti, akampenda mdogo wake na mke wangu, akawa anatamani yule binti aolewe na kijana wake. Lakini baadaye sijui aliongea na yule binti, sijui ni yule alinisimulia, sijui ni, lakini baadaye anashindwa, anasema sasa huyu binti alivyo mtaratibu, alivyo mzuri, anavyojielewa, hivi akiolewa na huyu kijana wangu, huyu kijana wangu naye mjua, si huyu binti atapata shida. Mama akamhurumia yule binti na hakumruhusu kijana wake, akamchumbia yule binti. Unaona hasara hiyo? Unakuwa mkorofi, unakuwa mbabe, mpaka mama yako anabaki kusema ni mwanangu wa pili, lakini hawezi kukusema vizuri. Hello? Hello? Ishi vizuri. Mama afike mbali aseme, jamani mwanangu. Haleluya. Lakini mama akihangaika, amekupatia binti mzuri wa kuoa, lakini anamhurumia yule binti, utakavyomtesa. Wapendwa, kwa hiyo unyenyekevu wetu hata majumbani, kazini huko ujulikane. Watu wafike mahali waseme, lakini kwa kweli fulani ni mtu wa Mungu, fulani anaweza kupewa hii kazi. Watu wakitaka kukupa kazi wanajiuliza mara mbili mbili. Hata sisi wenyewe wachungaji, jamani, huo unyenyekevu pia hata huku makanisani tuone. Watu wanakupigia simu wanakuambia, Pastor Abel ndo anakutanaga nazo. Unamfahamu fulani, unaweza kusemaje? Kuna kazi tunataka kumpa. Uwe, unawaza sasa huyu akipewa hiyo kazi, si mwezi ujao atanipigia tena simu. Kuna binti anapita, pastor, hivi hivi unamwelewa fulani? Nani? Si fulani, nani? Si Patroba.
Naona kama anataka kunichumbia, unasemaje? Uwe, unahangaika, unamwangalia, unataka umwambie endelea, unashindwa kumwambia acha, maana huyu binti unamjua na huyu kijana unamjua. Mimi nafikiri nilikuwa najitahidi. Niliwaambia siku nataka kwenda kumchumbia mke wangu kwa mara ya kwanza, siku tunaenda kuongea naye, nipeleke ombi langu. Nilienda kwa pasta kumuaga. Pastor akaniambia Patroba, nikamwambia bana, kwenye saa 10, saa 10:30 hivi leo nataka kwenda kuongea na Agata. Unajua vijana wa zamani tulikuwa tumeokoka kidogo vizuri, huwezi kulinganisha na siku hizi. Unaenda kuongea na binti unaga kwa pastor. Nashukuru, nafikiri nilikuwa najielewa. Pastor akaniambia Patroba, usisubiri saa 10. Kuna jamaa wengine nao walikuwa wameniambia nenda saa 9. Na mimi saa 9 tu nimeshampitia Agata, nikampeleka sehemu. Hatukuwa na shida, tulienda tu kwenye internet, nikajifanya nataka nifundishe internet kidogo. Tukatoka hapo tukaenda kunywa chai ya maziwa na skonzi. Kwisha, hakuna baga wala nini. Leo nina mke. Waimbaji karibuni. Unyenyekevu, utii vinalipa. Acha pasta wako akujue wewe ni nani. Wacha kujificha ficha. Unakuja kutoa na chumbiwa na fulani na hangaika na kuambia ngoja tuombe kwanza. Natakiwa nikupe jibu pale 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 umefika. Nataka kumaliza afu kama nachanganya watu vile. Tunaweza kuupendeza moyo wa Mungu wapendwa. Tunaweza, sio rahisi lakini inawezekana. Na nimetumia neno zuri sana, tujitahidi kumpendeza Mungu. Na angalia maelekezo yangu, sijasema mjitahidi. Martin, umesikia? Sijasema ujitahidi jamaa yangu, nimesema tujitahidi, na mimi nimo.